Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, ningependa nikuletee combination ya vitu viwili ambavyo vinafanya maajabu katika mwili wako. Ni hivi vitu viwili hapa ambavyo unaviona hapa. Hii ni beetroot. Kuna beetroot lakini pia kuna nazi. Sasa hivi vitu viwili au mchanganyiko huu wa hivi vitu viwili, endapo utaviapply katika maisha yako kwa njia ya juice itakusaidia sana. Leo hii naenda kukuambia faida ambazo hutokana na hivi vitu viwili ambavyo nimevishika. Kwanza kabisa ni kwamba beetroot inayo madini chuma kwa kiasi kikubwa, unaona, ambayo kikawaida kama una tatizo la upungufu wa damu au tunaita anemia, au una tatizo la selinundu tunaita, basi ukitumia beetroot itakusaidia sana. Lakini kwa wale wenye vidonda vya tumbo kidogo inaweza kukwangua, hasa stomach ulcers au gastric ulcers. Beetroot ukichanganya na nazi inasaidia sana ngozi, Yaani ngozi inakuwa inang'aa endapo utavichanganya kwa pamoja. Na jaribu utaona matokeo yake. Kwa wale ambao wanasumbuliwa na tatizo la mifupa, kuna misuguano au anapata maumivu, basi changanya beetroot au red beet pamoja na nazi, utaona matokeo makubwa. Na pia wale wanaotaka nywele zao zionekane vizuri, ziwe laini na vitu kama hivyo, basi kwa kunywa mchanganyiko huu basi unaweza ukapata matokeo mazuri sana. Na kingine ni kwamba huu mchanganyiko inasaidia sana ubongo, brain, ubongo kukaa vizuri na kufanya kazi yake vizuri. Kwa mantiki hiyo sasa inaweza ikapelekea kitu tunaita stamina. Unaona, kwa hiyo tunapendekeza hata kwa wale wakina baba wale. Na pia husaidia sana hata ini na figo. Husaidia sana ini kuchuja sumu, kufanya kitu tunaita detoxification. Lakini pia kama una homa ya ini, basi ukitumia mchanganyiko wa beetroot na nazi inaenda kusaidia sana kuondoa sumu au kuondoa hivi vitu tunaita liver fat content, hasa kwa wale waliotumia dawa za hospitalini au hizi dawa za antibiotic kwa kiasi kikubwa, na kwa wale pia ambao wako kwenye dozi za dawa za pressure pamoja na kisukari au wanaochoma insulin, basi watumie huu mchanganyiko, inaenda kutoa au kupunguza hizo sumu ili figo zisije zikafeli baadaye. Na pia inasaidia figo kuweza kuchuja sumu vizuri na hatimaye kibofu cha mkojo inasafishwa. Lakini kwa wale wenye tatizo la pressure, unapo combine hivi vitu viwili, basi inaenda kucontrol pressure vizuri zaidi. Na kingine ambacho siwezi kusahau ni pamoja na kupambana na bakteria au jamii za fungus katika mwili wako. Kama una fungus, kama una UTI, yani urinary tract infection, wenye tatizo la PID, yani pelvic inflammatory disease, basi huu mchanganyiko pia inaongeza sana kinga, inaimarisha kinga za mwili kukaa vizuri kabisa. Pia mchanganyiko huu inatumika sana katika kupunguza uzito. Kwa wewe ambao unataka kupunguza uzito, yani weight loss, ukichanganya mchanganyiko huu basi itakusaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu vina calories ndogo, vina calories kwa kiasi kidogo sana, kwa hivyo haviwezi vikakuletea shida sana. Lakini pia husaidia sana mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kukaa vizuri, kwa sababu vyote vina fibers. Nazi ina fibers, lakini pia beetroot ina fibers. Unaweza ukatumia hata unga wa beetroot whatever, unaweza ukatumia tu iko vizuri, au ukatumia unga wa nazi, inapatikana Erastobe. Lakini pia unga wa beetroot kama utahitaji pia unaweza ukapata. Ukichanganya hivi vitu viwili, basi unaenda kuimarisha afya yako na muonekano utakuwa wa tofauti kabisa. Sasa unaandaaje hivi vitu viwili? Namna ya kuandaa hivi vitu, unaweza ukachukua nazi baada ya kukata vidogo vidogo, ukachukua na beetroot, unatoa majani yake, unakata vidogo vidogo baada ya kuosha na kumenya, unavichanganya kwa pamoja, unaweka kwenye blender, weka maji yako safi na salama ambayo umeyachemsha, sagia humo, saga vizuri mpaka ilainike, alafu chuja. Kwa vile rangi ya beetroot na nguvu zaidi, itazidi rangi ya nazi, lakini huo mchanganyiko ukitumia itakuwa vizuri sana. Lakini huu mchanganyiko itakuwa kwa wiki angalau tumie mara tatu tu, kimaana kwamba Jumatatu unaweza ukatumia glasi moja asubuhi, glasi moja mchana, glasi moja jioni, na Jumatano ukatumia glasi tatu, na Jumapili pia ukatumia glasi tatu. Wiki inayofuata pia ukafanya hivyo, utaanza kuona mabadiliko makubwa sana katika mwili. Kwa hivyo mchanganyiko huu wa hivyo vitu viwili, yani red beet pamoja na coconut, utapata matokeo mazuri sana. Niite mwalimu na mshauri juu ya lishe Erasto Lazaro kutoka Erastobe Food Product. Asanteni sana na karibuni sana. Bye bye.